Mimi ndio naitwa Mr. Kimbi Kimbi. Tunashukuru Mungu siku ya leo sababu ametuwezesha tumefika mahali hapa. Kitu ya kwanza tunashukuru Mungu kwa kutuletea rafiki yetu Mr. Moses Indiri, mbunge mheshimiwa wa Emuhaya constituency, Vihiga County. Amekuwa akifanya kazi huko mzuri. Mungu akulinde akuongeze. Ya pili, kitu ya kwanza mimi amekuja kujiunga na sisi hapa Nairobi kwa shida moja yenye Wakenya wote wanapitia. Ukiona mahali tuko ujue umeona shujaa. Ukiona shujaa umeona activist. Ukiona activist umeona vijana wazalendo wa Kenya. Wakati tumefika ni kama nyakati ya mwisho. Biblia inasema nyakati ya mwisho president atageuka na watu wake, atawaua. Mnaona Ruto anatuua. Chakula itakuwa hakuna kwa nchi yenye mnaisha. Calamity. Mnaona Wakenya hatuna chakula. Wamama wataoana wamama iko Kenya. Saa hii wasichana hawafungi ndoa sababu gani? Utakula bibi ama saa hii heri nilale nje lakini nimeshiba kuliko nilale kwa nyumba na niko na njaa, sababu utakula nyumba. Saa hii hauwezi kula nyumba. Saa hii hata ukiona mahali watu wanafanya vitu za furniture, hakuna mtu ananunua viti. Ukienda kwa garage, hakuna mtu ananunua gari, hakuna mtu ananunua spare part ya gari. Badala ya kununua spare part ya gari, unachukua waya ya binding, unakata unakasa nayo. Ni wakati wa Wakenya kushikana mkono kila upembe ya Kenya ili tupigane na hii ufisadi serikali ya Venezuela. Wakati uchumi ya nchi inakufa, mwananchi ndiye anaumia. Ni kama fahali wawili wakizozana, nyasi ndio huumia. Ni kama baba na mama wakitwangana nyumbani, watoto huumia. Sasa saa hii Chebukati na hii serikali ya manukato saa hii imeleta mambo mingi sana. Wanatushika kama chawa usiku na mchana, wanatufinya kama kupe usiku na mchana, wanatunyonya kama bakteria. Wanadunga pipe kwa mwili yetu, inanyonya damu yetu. Anakula sisi emotionally, anakula sisi physically, anakula sisi mentally. Wenda wazimu wameongezeka Mathare. Sababu mtu ukiangalia barabara za Kenya, watu wanaenda tu wakiongea peke yao. Kama ni Mjaluo anasema ya ejowa, kama ni Mkamba anasema asi asi mpaka town, kama ni Mkalenjin tigli tigli tigli, kama ni Mkikuyu ukora dhiatia. Ha? Hata kina Kamau wa Kisumu hapa wamehama, wamewacha kukua Wakikuyu wa Kisumu, wamerudi kukua Wajaluo sababu ya hiyo. Sasa ni wakati wa Wakenya kushikana mkono, tupigane na hii serikali ya ufisadi. Line up ya maandamano. Nashukuru Edwin Sifuna kwa kusimama na ukweli. Nashukuru Ledama Olekina Simba kwa kusimama na ukweli. Chenye hukufanya mzuri jana, ungepiga huyo mtu anaitwa nganene Cleophas Malala, ungemchapa viboko. Hiyo fimbo nilikuwa na time hiyo, ungemchapa ukuje kwangu nikupee token hata nikubuyie credit, because he is a fool. He is fooling Kenyans. Who is he, do you think he is? He is talking of arresting Raila. Si aenda ashike baba yake na amefukuzwa kwao, aishi kwao. Cleophas Malala ni nani? Mtu mwenye anapenda Rosecoco. Huyo ni mwanaume. If he think he's a man, let him face me, Kimbi Kimbi. Asitume maaskari, akuje peke yake. Nitaswaga hiyo ndevu yake kofi. Ala. Ni wakati wa Wakenya kusimama na ukweli, tusidanganyane. Uchumi umezorota. Wacheni kublame serikali yenye ilipita. Wewe ndio kwa hiyo ofisi, kila siku tunakatwa kodi. Ndio maana mnasema gharama ya maisha imepanda. Na kama umeshindwa ama bado unachanga pesa yako ya campaign, nilishakwambia Ruto, Gachagua, fanyeni hivi. Piga kaeni chini leo, nimewapatia leo mkae chini kwa ofisi zenyu. Hiyo State House juu mkaenge kwa State House, ofisi yenu ni juu ya gari na kwa kanisa. Endeni mkae chini kwa hizo ofisi zenyu.
Pigeni hesabu, mtofanye hesabu kamili, mjue ni pesa ngapi mlitumia kwa campaign na ni pesa ngapi mumekuwa mkitumia mpaka mahali tumefika saa hii. Alafu mkishafanya hiyo hesabu, tokeni na figa ya hiyo hesabu nje. Tangazieni wa Kenya, mimi nimefanya campaign na nimewaste time yangu hivi na hivi, hiyo pesa ni pesa fulani. Wakenya tuko watu mamilioni. Divide hiyo pesa mpaka kwa mtoto mwenye ako kwa tumbo ya bibi yangu. Hii divide nitatoa. Divide hiyo pesa mpaka kwa ng'ombe yenye mimi nalisha na kuku. Mimi nitatoa. Ukisha divide, weka pay bill. Tukupatie pesa wewe Gachagua na wewe William Ruto, mtoke muame Kenya. Sababu kiongozi ni kiongozi mwenye anapoesha moto, sio kiongozi mwenye anapiga kifua na kuwakisha moto. Unafikiria wakati unaoa wa Kenya wewe utaishi na amani? Ama kitendo chenye kinafanyika Kenya kinafurahisha sisi? Wakati watu wanaandamana sababu ya tumbo yao, sababu watu wanaandamana sababu ya maisha yao, sababu watu wanaandamana sababu wanafinyika. Wewe unafikiria watu wanafurahia? Hii kilio yenye tunalia kukuhusu, si unaona unakonda kichwa, unakonda tumbo, unanona mguu. Why can't you think as a president? Why can't you think as a human being? I think William Ruto, you have an intelligence. You have even intelligence when wanatoka nje ya Kenya. Yenye wanafaa wa kuadvise. Advisors wako wote wafukuze kazi, ni wajinga zaidi. What they know is how kukuadvise venye utashika kimbi kimbi, samaki ndogo. Mimi niko na nini? Si ukinisika unipeleke nikule maragwe nikae huko. Ona, hii kichwa ngumu imefanya Kenya imekuwa moto. Angalia expressway, mumeweka goons wanaharibu barabara isemekane ni Azimio. Angalia Kamkunji, mumeweka goons. Hiyo podium yenye ilivunjika, mnajua ni ya bilioni ngapi? Mnatutangazia vitu za upuzi hapa ati oh. Mnajua podium ni ya bilioni ngapi yenye imevunjika? Na ni podium kubwa sana. Na imevunjikwa, imevunjwa vunjwa na maaskari. Vijana wameshikwa zaidi ya 800 wako kwa cells. Mpaka watu wa shule. Polisi anarusha risasi mpaka inapiga mwanafunzi kwa shule. Tear gas inarushwa mpaka kwa ploti yenye kuna mama wenye wajawazito, wamama wanakuwa na miscarriage. Wamama wanabuogo. Wamama wanaanza kutoa ile damu. Mtoto anatoka wakati siku haijafika. Hiyo ndio Kenya tunataka. Tuongee ukweli na tuongee ukweli na tuongee ukweli. Unajua kuna wakati kila kitu inafikanga mwisho. Kuna utawala yenye ilikuwa Babylon, yenye ilikuwa ni utawala ya Nebukadnezar. Kiburi ya Nebukadnezar ilikuja ikafika wakati anashindana na Mungu. Na Mungu wa mbinguni alikasirika. Wakati Mungu alikasirika, alikata utawala wa Nebukadnezar. So, ukiongoza watu, kuwa na hekima ya kuongoza watu. Kama wewe ni president, kweli wewe ni genuine president, why can't you think before you talk? Or why can't you angalia advisors wako wakupatia advice? Wakati watu moto inawaka kwa upinzani, wewe unafaa utumie hekima yenye hata Uhuru alikuwa nayo.